Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nigusie maandiko mawili ya matoleo, tutakuja kuendelea siku nyingine, alafu nimalize kwa siku ya leo. Mungu mbali na kukataa watu, Mungu pia hukataa matoleo. Si matoleo yote ambayo Mungu anayakubali, na si watu wote wanamtolea Yesu, Yesu ameyakubali matoleo yao. Unaweza kuwa unatoa lakini ni bure tu. Haleluya. Si matoleo yote yanakubaliwa, bali ni matoleo yanayotolewa katika utakatifu na kwa moyo safi na kwa hiari yako mwenyewe. Si sawa? Ukitoa mwenyewe bila kushurutishwa, bila huzuni, Mungu anaipokea. Wacha tuanze kwa Agano la Kale. Nitagusia maandiko mageni kidogo, ila maelezo yangu yatakuwa wazi kwa wote na mtaelewa. Ningependa twende kwa Kutoka 25 mstari wake ni wa pili. Wasomaji wangu, kweni haraka nikomboe muda. Unajua Elim Dance Team inarudi tena hapa kututumbuiza tukiwa tunamalizia. Hakuna siku nyingine, hii ni siku ya leo ambayo tuelewe mambo kidogo, alafu Mungu atende kwetu sisi wote. Haleluya.
Kitabu ni Kutoka mlango 25 mstari wa pili.
Wa kwanza, anza wa kwanza tu.
Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa akamwambia, ndiyo,
akamwambia, mstari wa pili, mwambie mwana wa Israeli
waambie wana wa Israeli
kwamba wanitolee sadaka,
kwamba wanitwalie sadaka,
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
kumtwaa kwake sadaka yake. Nitarudia. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa sadaka yake,
mtatwaa kwake sadaka yangu. Haleluya. Twende mstari wa tatu.
Mstari wa tatu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu
dhahabu na fedha na shaba.
na fedha na shaba. Tosha tu. Kuna kitu hapa nataka uelewe vizuri, ya kwamba maandiko imesema ya kwamba Musa, nenda kwa wana wa Israeli ukatwae sadaka kwao, lakini si kwa kila mmoja, kwa yule ambaye moyo wake utapenda twaa kwake sadaka. Haleluya. Yule ambaye moyo wake na moyo wako ukipenda kutoa, naye Bwana atakushushia baraka zake, maana wewe ni mtu wa kushukuru. Haleluya. Lakini wale ambao wana uzito, wale ambao mioyo yao haitaki, hao wachana nao. Sasa Bwana akishakuona wewe ni wa moyo mzito, na huyo huyo ndio utaomba kwake baraka, atakupa kweli? Haleluya. Wapendwa, hata Mungu anapenda sadaka ya mtu aliye tayari kuitoa, sio kushurutishwa, sio kulazimishwa. Haleluya. Lakini toa kwa sababu roho yako imekubali. Tena akaambiwa Musa, akaambiwa yule ambaye moyo wake unapenda kutoa, huyo twaeni kwa, lakini yule ambaye hataki achaneni naye. Haleluya. Wacha twende kwa mambo ya Walawi, nitachanganya nikiwa namaliza. Twende kwa mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 21 mstari wa 17. Mambo ya Walawi sasa inazungumzia sadaka kilema na mtu kilema, zote tutaangalia kwa kifupi tu. Sadaka kilema, twende mtumishi, 17.
Kitabu ni Mambo ya Walawi 21 mstari wa 17 inasema, nena na Haruni Umwambie mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake.
Ehe. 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 Amina. Nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Yaani katika nyumba ya Haruni. Haruni ni nani? Kuhani. Mtu yeyote wa kizazi au nyumba ya Haruni aliye kilema asitoe ama usichukue chakula cha Bwana kutoka kwake. Si sawa? Hapa Mungu amekataa sadaka kilema. Ama mtu kilema ama sadaka kilema? Sadaka kilema. Haleluya. Sasa sadaka kilema ni mnyama ambaye ana kilema, amevunjika mguu, ana makengeza, ana pembe moja, ana mkono mmoja. Huyo alikuwa hafai kupeanwa kwa Bwana. Wacha tusome ingine, Mambo ya Walawi 22:22. Twende kwa haraka mtumishi. Mambo ya Walawi 22 mstari wa 22. Inasemaje?
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 22 mstari wa 22.
Ehe.
Tasoma kwanza Yesu.
Ndiyo.
Kipofu au aliyevunjika mahali
Kipofu au aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele
au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele au aliye na kikoko
au aliye na kikoko,
hamtamtolea Bwana wanyama hao,
hamtamtolea Bwana wanyama hao,
wala msiwasongeze kwa Bwana kwa njia ya moto
wala msiwasongeze kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu.
Haleluya. Tumeanza kwanza kwa Kutoka 25 mstari wa 2 imetuambia kwamba yoyote anayetoa sadaka ni awe ameridhia, ni awe ana hiari yake mwenyewe, ni awe ametoa mwenyewe bila kulazimishwa wala bila kushurutishwa. Na kama unaona kuna uzito ndani yako, achana nayo. Alafu Mambo ya Walawi 21:17 sasa inasema ya kwamba kila mnyama aliye kilema asitolewe kwa Bwana. Haleluya. 17 inasema kila mnyama ama mtu aliye kilema. 21:17 inasema na umwambie mtu hayo yote kizazi chake mwenye wazao katika vyao aliye na kilema. Hii 21:17 ndiye mtu kilema. Si sawa? Yaani kwa mfano mimi ni kilema, mguu wangu mmoja, mkono wangu mmoja, nilikuwa nisitoe sadaka kwa Mambo ya Walawi 21:17. Mambo ya Walawi 22:22 ni mnyama ambaye ni kilema. Si sawa? Usitoe mnyama kilema. Sasa tukija katika siku za leo ambapo tutasoma kitabu cha Wakorintho, lakini nikifunua hapo hapo katika siku za leo ni kwamba mtu yeyote aliye kilema ni yule mtu aliye na kilema ndani ya roho yake, si mambo ya mwili tena. Si sawa? Sasa Yesu Kristo alishakuja na sasa tunaenenda katika uwepo wa Roho. Mtu yeyote aliye na kilema ndani yake asitoe. Kilema ni nini? Kilema ni kwamba una uzito wa kutoa, unaona uchungu, hiyo roho ina kilema, na hata ukaitoa sadaka yako Bwana hataikubali, maana una maswali ndani ya roho yako. Sasa wewe ni kilema wa roho. Haleluya! Na ukiitoa sadaka yako wakati una maswali, wakati una question mark, hiyo sadaka yako inakuwa ni kilema na haitawahi kukubaliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukija kwa Luka 17, ukisoma Luka 17 kuna wenye ukoma. Luka 17:10, kuna wenye ukoma 10 ambao waliponywa na Bwana. Alafu walipoponywa na Bwana, mmoja wao tu ndio akarudi kutoa shukrani. Ukoma ni nini? Ukoma si kilema. Ukoma si kilema, si ugonjwa na katakata mikono. Ni kilema hicho. Lakini wale walikuwa vilema wa mwili. Hivi sasa watu ni vilema katika roho. Haleluya. Na kutoa sadaka ya mnyama kilema ni kumtolea Mungu kisichoridhisha. Kama unajua huyu ndiye Bwana aliyeniumba, ni kwa nini nimtolee shilingi 5 au 10 na umeweka 10,000 mfukoni? Huyo ni mnyama kilema. Haleluya. Nafikiri tunaelewana. Mnyama kilema simetajwa hapo, dhahabu, fedha na shaba, si ndio tunatumia siku hizi? Tunaambiwa katika hiyo mambo ya Walawi 22 ya kwamba tunachopaswa kumtolea Bwana ni fedha, dhahabu na shaba, ambazo ni vitu vya thamani ambavyo ndio pesa leo. Si ni sawa? Sasa unamtolea Bwana shilingi 5, unamtolea Bwana shilingi 10, lakini una 6,000 hapa mfukoni. Huyo ni mnyama kilema, hiyo ni sadaka kilema, na Bwana anaikataa moja kwa moja. Ni sawa na hukutoa. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kwa kukwambia kutoa sadaka yako ikiwa roho yako inanung'unika, wewe ndiwe yule mtu kilema aliyezungumziwa pale kwa mambo ya Walawi 21:17 kwamba mtu kilema katika nyumba ya Haruni asitoe sadaka. Sasa kilema chako wewe leo ni kwamba mimi na wacha nitoe hii 200, lakini hawa wachungaji wanapenda pesa sana, wacha nitoe tu. Ndipo siku moja nikawaambia watu wanasema wachungaji wanapenda pesa. Sasa wachungaji wale nini? Asubuhi wachemshe Marko, mchana wachemshe Luka wale, jioni waende kwa Matendo ya Mitume. Itawezekana kweli? Kesho asubuhi tuko kwa Yohana Mtakatifu na mchemsha. Haleluya. Sasa wewe ukiona kwamba roho yako ina ugumu wa kutoa, tafadhali kaa nayo, kwa sababu wewe utakuwa mtu kilema unayetoa sadaka. Na maandiko imesema mtu wa nyumba ya Haruni aliye kilema asitoe, simemkataza. Ndani ya nyumba ya Haruni kukiwa na mtu yote kilema kizazi chake, huyo asitoe sadaka. Sasa hatuangalii ulema wa mwili, ati mkono umevunjika, mguu umevunjika. Hata leo kuna viwete wanatoa. Sio kwamba tunazungumzia viwete wa mwili, ingekuwa hawatoi hata leo, lakini hata leo wanatoa, kwa sababu tuko katika mtazamo wa roho. Kuwa kilema wa roho ni ugumu. Wewe kila kitu unanung'unika, hawa nao mchungaji saa yote na makadi tu. Angalia saa yote simama pale mbele na makadi. Mimi nitatoa tu kwa vile ameniita, acha nichukue tu kakadi. Wewe ni kilema wa roho. Hata afadhali ungeacha kuchukua kuliko kunung'unika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anapenda watu wanaotoa kwa hiari yao. Mtolee Bwana ikiwa roho yako imeridhika, na unapotoa, toa kile ambacho roho yako imeridhika nayo. Usimtolee Bwana kitu kilema. Wacha tusome Methali, nisomee Methali hapo 21:27. Inazungumzia sadaka ya mtu mwovu. 21:27.
Kitabu ni Mithali mlango 21 mstari wa 27 inasema, sadaka ya wasio haki ni chukizo,
Ndiyo. Sadaka ya wasio haki ni chukizo,
si zaidi sana ailetapo mwenye nia mbaya.
si zaidi sana ailetapo mwenye nia Haleluya.
mbaya.
Sadaka ya wasio haki. Ukishakuwa kiwete ndani ya moyo na manunguniko mengi na malalamiko, wewe ni kiwete na wewe si mwenye haki. Kwa hiyo hata unapotoa haina maana, ni chukizo mbele za Kristo. Haleluya. Mtolee Mungu kutoka ndani. Wacha tumalize na Wakorintho wa pili 9:6. Wengi wetu sasa hivi ni vilema. Ni vilema katika roho. Si sawa? Ni vilema katika kile unachotoa ni kwa manunguniko. Na Na hata ukitoa unatoa sadaka kiwete. Kumbuka, mnyama kiwete leo si mnyama yule mbuzi wako, bali ni pesa unayotoa ikiwa hailingani na kile unachompenda nacho Mungu wako, hiyo ni sadaka kilema. Asoma mtumishi.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 inasema, lakini anasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
Ehe. Apandaye haba atavuna haba,
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Mstari wa 7, kila mtu na atende kama ilivyokusudiwa moyoni mwake,
Ndiyo, kila mtu na atende kama alivyokusudiwa moyoni mwake. Ehe, si kwa huzuni wala si kwa lazima,
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu
maana Mungu humpenda
yeye atoaye kwa moyo
yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
wa.
Twende 8.
Mstari wa 8, na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Ehe. Unaona, kumbe ukitoa kwa moyo mkunjufu na Mungu anaweza kuwajaza. Ukitoa kwa moyo mkunjufu kuna kujazwa, wapendwa, kila neema kwa wingi, ili ninyi
mkiwa na riziki
mkiwa na riziki za kila namna siku zote
za kila namna kila siku zote, mpate kuzidi sana
mpate kuzidi sana
katika kila tendo jema.
katika kila tendo jema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Apandaye haba atavuna haba. Haleluya! Wapendwa, ujumbe wa matoleo, hata siku hizi mimi nataka watu tu wanisaidie, lakini kile ambacho nakuhakikishia mimi katika ujumbe wa matoleo ni kwamba usipotoa utakuwa mtu wa kunung'unika na kulalamika. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ile kanisa kulikuwa na watu wanagoma kabisa, wanakataa kutoa kabisa, mpaka tunabaki na mchungaji tunashauriana, tufanyeje? Inabidi mchungaji anajitolea na mimi najitolea na tunafanya kitu. Na wacha nikwambie, wewe ambaye hukujali maneno ya watu, wewe ambaye hukujali kwamba pasta anakula pesa, wewe toa tu, Mungu atakujazia zaidi. Mimi wanasema ndio niwe mchungaji leo, ninashukuru sana yale nimetenda, maana kutoa mimi kwangu ilikuwa sio shida, na tumesaidiana sana na wachungaji niliyopita chini yao. Wachana na yule hataki kutoa, wachana naye. Wewe ni wewe. You are not everybody, you are you. Kama mimi ni Ongoro, mimi si everybody. Hati watu wote hawatoi, sasa na mimi pia naacha. Wewe sio everybody, wewe ni wewe. Haleluya. Fanya kama wewe, na ukishajua wewe ni wewe, hautaangalia mtu mwingine. Na nakwambia maandiko yamesema mstari wa 8, wale wanaotoa kwa moyo mkunjufu Bwana atawajaza. Atawajaza, kuna kitu atajaza, neema yote. Haleluya. Kuna watu wakiomba kitu hiyo siku haipiti kabla hawajapewa, kwa sababu ya neema iliyo ndani yao, maana wanampenda Bwana kutoka ndani, na sadaka zao zinakubaliwa, na chochote wanachokiitisha kwa Bwana wanapata. Haleluya. Alafu kuna wakati unaweza pata nyingi ukajisahau. Unapata nyingi ukija hapo unatoa shilingi 10, lakini umejaza pesa mfukoni. Siku moja utapanda matatu ziibiwe zote, ziende zote. Haleluya. Kwa sababu Bwana anakuona na anakubariki na hutaki kuifanya kazi yako. Ona kama hii kazi ya mambo na ujenzi, tunatafuta ploti. Hii ni pesa direct inaenda kwa kazi yake. Karabu anapokea hizo pesa, tunakusanya, tutapata mahali pa kuwekeza na pia kuwa na kanisa kubwa. Lakini ndugu yangu kwa hapa anasema kuna kadi ya 200 hutaki, kuna kadi ya 1000 hutaki, kuna nini hutaki. Lakini unataka Mungu akubariki. Hebu soma Biblia vizuri, wale waliosimama na hema la kukutania siku hizo, Mungu aliwafanyia nini? Wengine ni kina Suleimani na Daudi, ambao walikuwa waasherati wa ajabu, lakini kwa sababu ya wao kujitolea kwa Mungu, mpaka leo Mungu anawaambia mtaingia mbinguni, maana walibadilika na wakamtumikia Yesu vizuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda, tafakari hayo nimefundisha. Ninajua bado tutaendelea kufundishana. Kama unataka kuwa kiwete wa roho, kilema wa roho ni sawa, na kama pia unataka matoleo yako yawe kilema pia ni sawa. Haleluya! Lakini nawaahidi kabisa, yoyote yule atakayetambua kumtumikia Mungu kwa ajili ya matoleo, huyo atabarikiwa maradufu na sana tena sana. Haleluya! Haleluya!
Amina.
Namalizia na mambo ya maadili mema. Sisi ni watu wazima, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tumeokoka na tunampenda Kristo, matendo yetu na yaenende jinsi Kristo anavyotaka na kumpendeza. Unaweza kupata mtu ambaye ameokoka na ni mtu mzima tu na ana familia yake na ni mtumishi kanisani, ameingia kwa matatu ama ameingia mahali kuna watu wengi, anapigiwa simu, alo, uko wapi? Anadanganya, mimi bwana nilienda Machakos bwana. Hata watu wote ndani ya matatu wanacheka. Yaani umeanza na haleluya, sasa una amina yako ni kwamba uko Machakos na uko Bombolulu ndani ya matatu. Wapendwa, ni mambo ya kusikitisha. Umepigiwa simu, halo, haleluya, mtumishi wa Mungu. Mpaka ndani ya gari watu wanasema hiyo amen hiyo. Huyu lazima awe mchungaji au mweka hazina kanisani. Dakika 5 naulizwa uko wapi mwenzangu? Niko Machakos. Uko Machakos na tuko na wewe Bombolulu. Matatu yote watu wanacheka. Ni vitu vya kumregesha Kristo nyuma, wapendwa, tuachane na mambo kama hayo. Si sawa? Siku moja nikawaambia pia, unaingia kwa matatu alafu unapigiwa simu, badala ya kuzima ile simu mwambie ngoja nikishuka tutaongea. Unakuta mtu ambaye ameokoka kabisa anaanza kujisifu, halo, unasemaje? Kazi inaendelea vizuri hapo? Korogeni vizuri nyinyi hapo. Umeosha ile gari ile fulani, umeosha ile Benz, umeiosha, kuna 504 hapo, nenda kwa ghorofa yangu room ya pili kule pale. Sasa zote ni za nini? Tuko ndani ya matatu Ndani ya matatu mambo hayo yote ni ya nini? Si ungojee ushuke kwanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yako na ni maadili ambayo si mazuri. Okay, kwa mfano umebisha kwa nyumba ya mtu, umekuta wanakula tayari. Mimi haswa kama Ongoro, nikipata watu wanakula tayari huwa sili, nawaambia nimeshiba. Wao wenyewe wataniangalia baadaye kama watataka, si sawa? Siwezi kufika mahali nikakuta watu wanakula na mimi niingie kula, huwa nakataa. Lakini utapata mtu ambaye ameokoka, ni kijana, ni mzee, ndio anaketi vizuri sasa. Jamaa anamenya mbaya sana mpaka amemaliza anaramba vidole. Yaani haleluya. Huo ni ungwana kweli, si tuwe waungwana jamani. Huu si ungwana bwana, si ungwana. Kuna mtu akiingia, tuseme kama kule nyumbani mtu ameingia, watu wanakula, alafu wawekwe na watoto, kuleni na mgeni. Akimenya mara mbili unaona watoto wanalia. Yaani amemenya mara mbili, sahani hakuna kitu, watoto wanalia kabisa. Hii haiwezekani. Wewe si muungwana. Haleluya. Sisi kama wateule jamani, haya mambo mnayaona ni madogo, lakini yanatendeka na yapo. Haleluya. Haleluya. Alafu sasa wewe mtumishi wa Mungu, kwa mfano kama mimi pastor na nyinyi hapa, hata kila nikifika mahali nimekopa embe la dada, nikipiga huku nimekopa ndizi ya 10. Yaani kesho nikifika huku narudi. Yaani kila pembe mtumishi anadaiwa. Unaharibu jina la kazi ya Mungu. Haleluya. Hutaki kupita njia ile, duka lile umeacha dala, duka lile umeacha 10, duka kazi ya Yesu inachafuliwa. Warumi 2:24 inasemaje? Yaani kazi ya Yesu inaharibika. Tuwe watu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa watu wa Bwana, watu wataiga kutoka kwetu. Haleluya. Umeenda pengine umetoka tu barabarani, unangojea gari uende town. Sasa ulipotokea ukatokea mtu unayemjua, karibu lifti bana, waenda town, ukapanda. Umepewa lifti siku ya kwanza, kesho yake asubuhi uko mlangoni kwake, unaenda leo? Yaani ulipewa jana, hodi kwa geti. Mzee anaenda kazi leo, yaani haleluya. Ni mambo ya kuchukiza. Sisi ambao ni wateule tuachane na mambo kama hayo na tuwe wangwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Vijana wangu, umepatana na mchumba, ndiyo hasa amekwambia unaitwa nani dada, jina namna gani? Ni jina na namba mnabadilisha. Haijafika jioni ushaomba credit mara 5. Niwekee credit. Yaani hiyo ni danger. Hata kama ni mchumba namba umepewa siku hiyo hiyo, jioni haijafika. Ushaomba credit. Wengine wanasema gasi yangu imeisha. Yaani Mama Teresia atakuchangia karibu.
Mamangu ni mgonjwa.
Naona watakuchangia.
Mamangu ni mgonjwa.
Haleluya. Wataka kuchangia Mama Teresia, karibu. Kuna kitu wataka kuchangia. Yaani umepewa namba leo. Yaani muangalie kwanza, mpe muda ili heshima yako nayo ipate kuonekana. Si ni sawa? Ili heshima yako nayo ipate nini? Na huo ndio ungwana katika huduma, si ni sawa? Unaona kama hawa wageni wetu wa elimu, mimi roho yangu imewapenda, wako na taratibu na wana hekima pia. Unaona mtu ukimpa nafasi hapo, njoo uimbe ama usalimie, unakuta mtu anakuja ana taratibu, ana hekima ya huduma, anakuja hapa, okay, sasa tunaenda kuimba. Wanaimba nyimbo 20 tangu saa 2 mpaka saa 7 ni wao. Yaani hawana ile taratibu. Lakini unaona hawa wanaenda na taratibu ya kiasi cha, yaani kuwe na hekima na kiasi ya kuelewa kazi ya Yesu vile ilivyo. Haleluya. Tumempa nafasi Nixon ya hubiri. Amehubiri na ametuachia nafasi. Ingekuwa ni mtumishi ambaye ana kiburi, angetuweka hapa hata sasa hivi angekuwa anaondoka. Lakini amechukua dakika 20 sijui ngapi ndio ameanza. Lakini ingekuwa ni mwingine amepata hiyo chance, anasema leo namalizana nao hawa. Leo hawa Mathayo na Luka mpaka wanitambue. Sasa hiyo ni kujikosea heshima na si ungwana. Ukienda mahali ugenini, kuwa na taratibu. Haleluya. Umepewa nafasi ya kuimba, imba nyimbo moja. Umepewa nafasi ya kuhubiri, hubiri kwa kiasi. Yaani kazi za Yesu na taratibu na ungwana. Hebu nisomee Warumi 2 nimeitaja 24. Yaani mataifa watatudharau. Si ni sawa? Mataifa watatudharau. Soma hiyo.
Kwa maana jina la Mungu latukana katika mataifa kwa ajili yenu,
Kwa maana jina la Mungu linatukanwa kwa mataifa kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa.
kama ilivyoandikwa. 25.
Tosha tu. Yaani jina la Mungu linatukanwa na mataifa kwa ajili yetu. Umeenda mahali umekuta kuna muhadhara, watu wameweka muhadhara wao wanampinga Yesu. Sasa wewe unaingia pale na una maandiko ya kutosha na unataka kupambana nao pale, unaaibishwa bure. Jina la Yesu linaaibika. Haleluya. Sisi wateule tuwe watu wangwana tunaoelewa kila kitu tunachofanya ni kwa taratibu. Kuna mahali unaweza kwenda Roho akakwambia hapa hata usiongee. Hata kama watu wanaongea, Roho atakwambia wewe leo usiongee. Tulia tu, wacha watu waongee, wewe tulia tu. Kuna siku itafika utaongea. Na ungwana ni kitu muhimu sana hasa katika huduma. Ungwana unakuja na kuwa na kiasi na taratibu. Haya mambo yanasumbua sana. Yanasumbua sana watu wa kukosa taratibu na kutokuwa wangwana hata katika huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana unaishi na kijana mwenzako, uteki maji, uoshi vyombo, utandiki kitanda, ufagii nyumba, wewe ni kulala tu mpaka ikifika jioni jamaa arudi tena akuoshe vyombo, apike, akwambie njoo ule, kwani wewe ni mke wake? Haleluya. Changamka bana. Haleluya. Kama mwenzako ameenda na wewe umebaki hapo, fanya fanya maneno. Fanya fanya maneno. Haleluya.
Amina.
Lakini unapata jamaa ametulia. Hata kama ni brother yako anakufukuza. Atapiga simu nyumbani, ah, mama huyu muiteni. Huyu hawezi kukaa hapa. Haleluya.
Amina.
Alafu ukiangalia siku moja niliwaambia kuna wanaume wanafanya kazi ngumu, na mbali na hizo kazi ngumu wanahitaji kupumzika. Si sawa? Niliwaambia kuna watu wanafanya kazi pale port, wao ni masogi, wanabeba mizigo. Mtu anabeba gunia la kilo mia ngapi ama elfu ngapi, gunia moja lina, yani hata zaidi kubwa, yani amebeba hilo gunia mpaka mgongo umekuwa na sugu, unaweza noa kisu ukakata sukuma. Yaani mgongo umekuwa na sugu mbaya sana. Amebeba hilo gunia miaka na miaka, eh?
Yes.
Alafu unamkuta anakuja hivi ni kama anayumba yumba. Wewe unasema mimi niko kwa upande wangu, mimi hapa hata akija mimi hakuna shida. Kaa na hekima na ungwana, jua huyu mtu mahali ametoka amechoka, mpishe njia, si sawa? Kwa sababu huyo mtu kama huyo akikupiga kofi na vile mikono inasuka, anatoka na nyama yote hiyo, anabeba nyama yote hiyo, anaondoka nayo, wewe unataka kushindana naye. Haleluya! Ukiona mtu anakuja na amechoka, mwangalie, mpishe njia. Haleluya! Akikupiga kofi tu anatoka na nyama zote za mashavu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waungwana katika maisha yetu, tusimame kwa miguu yetu.